Ina magenge mengi. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini washughulikiwe wenye genge moja tu la kwa Shayo? Kama kweli hawana nia ovu, hawana nia ambayo sio nzuri, kwa nini iwe soko la Shayo tu? Mimi binafsi kama kiongozi naunga mkono uanzishwaji wa soko la mnadani kwa 100%.
Ndio.
Ninatamani soko lile liendelee vizuri, lakini sio kwa mgongo wa kuwaumiza wajasiriamali wa kwa Shayo.
Okay.
Hilo ndio tunapingana tu kidogo tu hapa.
Kule ambako wanakopelekwa ni kama mazingira kama nilivyozungumza bado yani hayawapi nafasi ya kufanya kwa uhuru. Sijafikiria kwamba ni mazoea ambayo walishazoea, kwa sababu unajua kuna maeneo ukikaa muda mrefu wajua kabisa hapa mimi nitamuuzia fulani fulani atakuja. Mazingira ya kule kwenye soko la mnadani, Mheshimiwa Diwani, nafikiri mwenyewe umefika pale, yako vipi? Je, wananchi wanavyozungumza kwamba hawajakaa vizuri pia kwa ajili ya biashara pia?
Kwanza hoja ya msingi iliyopelekewa wale wananchi wa kwa Shayo, wafanyabiashara wajasiriamali waweze kuhamishwa pale ni kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira masafi na rafiki ya kufanyia biashara. Kwa hiyo ndio ilibeba hoja kubwa kwamba tunawahamisha hawa wafanyabiashara wa soko la genge la kwa Shayo kwa sababu tumewatengenezea mazingira rafiki ya kufanyia biashara, sehemu safi na salama. Sasa wananchi wanapotoka pale wanaenda kule, wanakuta mazingira wanayokuta pale ni mabovu kuliko hata yale waliokuwa wameyazoea. Kwa hiyo wananchi wale wanajiuliza kwa nini tumeambiwa huku kuna mazingira mazuri, lakini mazingira sio rafiki sana. Kwa hiyo hilo kidogo halijakaa sawa sawa. Mimi nimefika kwenye soko pale, kwa hiyo wananchi kama ni kutereka chini bado wanatereka vyakula vyao chini kama kawaida, kama walivyokuwa wanafanya kwa Shayo, lakini wanashangaa sasa kwamba hii nguvu kubwa inayotumika na ndugu mtangazaji, ninavyokuambia kwamba tuna wiki mbili sasa, wiki mbili au moja iliyo nyuma, kila siku jioni mabomu yanapigwa pale kwenye genge la kwa Shayo. Wananchi wanafukuzwa kwa mabomu, wanafukuzwa kwa nguvu, wanawake wanadhalilishwa pale, wafanyabiashara wanadhalilishwa, wanatiwa hasara kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa kata hii, kuna mambo mengi ambayo ninaweza kwenda kushauriana na wananchi kipi kifanyike pale. Kwanza sisi kama kiongozi ni kubaliane kabisa kwamba sikatai uanzishwaji wa ile soko ya mnadani na naliunga mkono kwa 100%. Soko liendelee vizuri, na kwa sababu ndio sehemu nzuri ya kukusanya kipato cha halmashauri. Lakini nachokikataa mimi, soko lile lisiendelee kwa maumivu makubwa wanayoyapata watu wa genge la kwa Shayo. Ni wazi kwamba tuna vigenge vingi hapa Kasulu mjini hapa ambavyo vingine vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi huku kwenye eneo la CCM.
Okay.
Lakini hawajawahi kwenda kupigwa viboko wala kupigwa mabomu eti wahamie kwenye soko la Kumsenga la mjini. Na ukiangalia wananchi wale wana akili za kutafakari.
Sawa sawa.
Ukienda jioni kuanzia saa 12 kwenye soko la mjini, utaona wananchi wanavyopanga bidhaa zao barabarani kwenye barabara ya lami.
Yes, yeah.
Unaona? Wanauza mpaka karibia kuziba barabara. Wale wafanya biashara wajasema hawabuguziwi na hawajawahi kwenda kupigwa mabomu. Kwa nini watu wa kwa Shayo ndio wakapigwa mabomu? Watu wanafanya biashara, kama kuna changamoto zinazoweza kufanyika pale, ilikuwa ni busara tu kwamba waende kuzitatua kwa namna gani. Kwanza ukiangalia wale wafanya biashara wao walishakubaliana kabisa kwamba wako tayari kuhamia kwenye soko la mnadani, na wametii, wanakwenda. Mchana ukienda pale huwezi kuwaona pale kwenye ile genge la kwa Shayo, wote wako sokoni mnadani. Lakini ile masaa ya jioni ambayo ni kawaida ya halmashauri ya mji, vigenge vyote jioni wanauza jioni kwenye vigenge, hawasumbuliwi, lakini wako Shayo ndio wanasumbuliwa. Kwa hiyo wananchi wale wanajiuliza maswali hayo. Wao kama wataona hili zoezi likiendeshwa halmashauri yote, vigenge vyote vikashughulikiwa, watasema ni mpango ambao una nia njema kwenye halmashauri yetu, lakini kwa nini wewe kwa Shayo tu? Kwa hiyo hayo ndio maswali makubwa wanajiuliza wananchi. Sasa mimi kama kiongozi nakwenda kusikiliza hizo kero zao na waahidi utazipatia majibu sahihi.
Okay. Na nimefurahi pia katika mkutano wako wa hadhara nimemwona afisa biashara. Unajua wakati hili zoezi linaanza nitegemea sana afisa biashara ataweza kuzungumza na wananchi kuwaweka, kwa sababu kama unavyofahamu mfanya biashara aliyekaa kwa muda mrefu lazima uanze kumuelimisha kwa taratibu, alafu umtajie sasa manufaa ya kutoka pale.
Na kwenda kwenye maeneo mengine. Tumezungumza hilo la kwa Shayo, huenda pia ikawa ndio changamoto kubwa na miongoni mwa kero ambazo wananchi watazungumza. Kero zingine ambazo ni kubwa zaidi, ukiachana zile ambazo utazipokea kwa wananchi. Changamoto kwa upande wako Mheshimiwa Diwani ambazo unatarajia pia kuziwasilisha katika mikutano yako hii mitatu ya hadhara ambayo utaifanya katika maeneo mbalimbali ndani ya kata ya Mrusi ni zipi haswa?
Mtaa wa Hwazi kuna changamoto kubwa la soko la maarufu soko la Nyambewa.
Okay.
Ile soko lilikuwa linamilikiwa na kata ya Mrusi chini ya mtaa ule wa Hwazi, lakini hivi karibuni kumejitokeza changamoto na sitofahamu ile soko kutaka